Unyenyekevu, tusogee tu huku mbele, tuwe kitu kimoja. Haleluya. Ningependa msalimie jirani yako mchana wa leo, mwambie karibu katika ibada. Mwambie huyo mwingine ya kwamba uko mahali pa sawa. Mwambie uko mahali pa sawa. Haya, huyo mwingine tena mgeukie, mwambie ya kwamba kuokoka si kuboeka. Haleluya. Kuokoka si kuboeka. Bwana asifiwe sana. Hakika tukiwa mahali hapa tuko mahali pa sawa. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu nina sababu ya kusema hivyo. Bwana asifiwe sana. Maana Mungu amenitoa mbali. Bwana asifiwe sana. Ujumbe wangu wa siku ya leo ni kulipa gharama. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kulipa gharama. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mchana wa leo nina kila sababu ya kumtukuza Mungu, amenitoa mbali. Jinsi mnavyoniona siku ya leo, hakika sivyo nilivyokuwa. Bwana asifiwe sana. Kuna gharama ambazo nimezilipa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ninajua hata wewe kuna gharama ambazo umelipa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakumbuka kurudi katika huduma hii, ni Mungu alinena nami. Bwana asifiwe sana. Maana kuna dada yetu Mama Ken na Bibi Amatu, kuna wakati walikuja kule kwangu, wakakuja kunitembelea, wakawa wananiambia nirudi kanisani. Bwana asifiwe sana. Lakini ndani ya moyo wangu nilikuwa bado sijakubali. Bwana asifiwe sana. Lakini namshukuru Mungu, waambiwa God's time is always the best. Bwana asifiwe sana. Wakati tulipokuwa maombolezi kwa mama, Bwana asifiwe sana. Mahali pale Roho wa Mungu aliniongelesha mwenyewe akaniambia kwamba ni wakati wa wewe kurudi nyumbani. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ndio maana nikaweza kurudi. Bwana asifiwe sana. Hakika wakati niliporudi mahali hapa, maisha yangu hayakuwa jinsi mnavyoniona. Bwana asifiwe sana. Nilikuwa hakika nimepitia mambo mazito. Bwana asifiwe sana. Hakika watu walikuwa wale walioniona wakati ule wameniona sahihi, wanaona mtu mwingine tofauti. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu gani? Mungu alikuwa anataka nirudi mahali palipo sawa. Bwana asifiwe sana. Inaweza kuwa katika maisha yako unapitia katika hali ngumu, lakini hujui, hujajua mahali pa sawa. Bwana asifiwe sana. Hakika nilikuwa nimehangaika sana. Bwana asifiwe sana. Maisha yangu yalikuwa hakika yameharibika kabisa. Bwana asifiwe sana. Nikiangalia hata kupata fedha ilikuwa ni ngumu, maisha ni kung'ang'ana. Bwana asifiwe sana. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu wakati nilipoingia katika madhabahu haya, maisha yangu yalianza, Mungu alianza kuyatengeneza. Bwana asifiwe sana. Mwambie jirani yako uko mahali pa sawa. Usijaribu kutoka mahali hapo. Bwana asifiwe sana. Maana hapa pana mafuta mazuri. Bwana asifiwe sana. Uko mahali pa sawa. Haleluya. Nakumbuka kuna wakati mmoja nimepitia kipindi kigumu. Bwana asifiwe sana. Maana historia yangu watu wengi hawanijui. Wengine wanaweza kuwa wananiona tu kwa mtazamo, wanaona mama anakuja kanisani anaenda. Bwana asifiwe sana. Lakini kuna mambo mengi nimeyapitia katika maisha yangu. Bwana asifiwe sana. Na hakika kufika mahali nimefika, nimegharimu tu mkono wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Kuna wakati nilipokuwa niko na watoto wangu wadogo, hakika baba yao alipata kwenda na kuniachia mdogo Esther akiwa na mwezi mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Na katika kipindi hicho kilikuwa ni kipindi kigumu kwangu, kwa sababu sikuwa nadhani ya kwamba mtu unaweza kaa naye na akakuacha katika hali kama hiyo. Bwana asifiwe sana. Maana katika hiyo hali nilikuwa pia mlemavu, nilikuwa nimepata ajali hata sijapona vizuri. Bwana asifiwe sana. Na nyumba ambayo nilikuwa ninaishi, hakika kule kwetu nilikuwa karibu na Usendeni, kwa kuna matope. Kisimu kama hichi, msimu kama huu wa mvua, maji huwa yanajaa. Bwana asifiwe sana. Kumbuka niachwa na mtoto mdogo na Joni wakati huo pia ni mdogo. Bwana asifiwe sana. Mungu ametaka siku ya leo mkaweze kusikia ushuhuda wangu. Bwana asifiwe sana. Mungu analeta na sababu kwa mtu mmoja mahali hapa. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo hapa wakati ninaposimama mahali hapa, usinichukulie jinsi nilivyo. Bwana asifiwe sana. Shukuru kwamba Mungu ananena na maisha yako. Bwana asifiwe sana. Nikawa napitia kipindi kigumu wakati huo, watoto ni wadogo, huyu mwingine ana mwezi, sina kazi, maisha yangu yale yalikuwa ni magumu. Bwana asifiwe sana. Na namshukuru Mungu kwa sababu Mungu ni mwaminifu kila wakati. Bwana asifiwe sana. Ilikuwa ni kipindi kigumu kwa sababu wewe wako unakuuma, huwezi kutembea, watoto ni wadogo, unajua watoto ambao wamefuatana, wanahitaji kukula, wanahitaji kuvaa, wanahitaji kila kitu. Bwana asifiwe sana. Na ni wewe unahitaji ukawashughulikie. Bwana asifiwe sana. Na ukiangalia hata kutembea huwezi, hauna kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ilikuwa ni kipindi kigumu. Bwana asifiwe sana. Ilikuwa hata usiku ninalia namwambia Mungu, nimekuwaje? Bwana asifiwe sana. Maana hakika ilikuwa ni kipindi kigumu sana. Pia kule kwetu maji pia ni shida. Kutaka kutakiwa mtu mmoja mpaka ulipe tatu ndio utekewe maji. Bwana asifiwe sana. Na watoto wanahitaji kuhudumiwa kila wakati. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakika wacha tusimame na Mungu. Unaposimama na Mungu hatakuacha. Wanadamu wanaweza kukuacha, marafiki wanaweza kukuacha, hali zinaweza kuwa ngumu. Bwana asifiwe sana. Lakini unaposimama na Mungu hatakuacha. Bwana asifiwe sana.
Kipindi kile nilikuwa nafanya, nilikuwa sababu nilikuwa nimejua tu kazi ya dawa ya kuzungusha dawa. Bwana asifiwe sana. Nilikuwa nafanya kazi yangu haraka haraka, nafanya, ikifika usiku ninawafungia kwa nyumba, ninakimbia mno kwa duka, kwa maduka usiku kuanzia saa 1. Sasa nimewafungia kwa nyumba sababu niko peke yangu, sina msaidizi. Sasa nawafungia, nafunga mlango na natoka naenda kuuza dawa usiku. Ninaenda kuuza hiyo huo mtaa sasa, nazungusha usiku kuuza madawa. Nauza, ikifika saa 4 ndio ninarudi. Lakini nilikuwa naombea hiyo nyumba, nafunika na damu ya Yesu, naambia Mungu achilie ulinzi, usitokee jambo baya. Bwana asifiwe sana. Ninapata unga, ninajua kwamba usiku ikifika ninaanza kuwahurumia watoto, sababu unajua ni wadogo, wanahitaji kufuliwa, wanahitaji mambo mengi. Bwana asifiwe sana. Sasa inanibidi usiku sasa ndio napata wakati mzuri wamelala, ndio niende nikazungushe dawa. Bwana asifiwe sana. Na Mungu wakati huo alikuwa mwaminifu. Haleluya. Hakika ukimtegemea Mungu hautawahi aibika. Bwana asifiwe sana. Watoto wangu walikula, watoto wangu wakavaa. Bwana asifiwe sana. Nakumbuka kuna wakati mmoja, kwa sababu mimi nilikuwa sitaki mambo ya kuweka, nilikuwa tu nipate ile daily bread. Bwana asifiwe sana. Watoto tu wakule hiyo siku, au wengine Mungu atatushughulikia. Bwana asifiwe sana. Sasa nilikuwa nikipata tu faida tu kidogo, najua nimenunua unga, nimenunua yaani kila kitu kinachohitajika. Bwana asifiwe sana. Na hakika kuna wakati mmoja nilikuwa sasa nasema kuna watu wana shida ya vyakula au kununua ni shida. Bwana asifiwe sana. Nikaenda Kongowea. Nilikuwa najua nimebeba 500. Bwana asifiwe sana. Nilikuwa najua kama nitafanya shopping at least ya 500, najua inasukuma kama siku kadhaa. Bwana asifiwe sana. Sasa nilipoenda kule nikanunua vitu. Hakika nikajikuta kumbe nimejimalizia mpaka feri. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. La, wacha nikwambie, nilimfuata mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu Pastor Wilson. Bwana asifiwe sana. Pastor Wilson, najua ya kwamba hukuwaelewa kwa nini nilikuja kwako. Bwana asifiwe sana. Niliangalia nikasema ni nani hapa kwa Kisongo ananijua. Bwana asifiwe sana. Nilienda kwa mtumishi wa Mungu nikamwambia naomba tu nipatie mia. Haleluya. Mungu ni mwaminifu. Siku ya leo chochote ninachohitaji ninapata. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipompatia hiyo mia, mimi nilienda tena nikaongezea kununua vitu vya 50 niongezee ili nibakishe fare tu ya 50, hata kama uko mbele, sababu fare kwetu ni 100. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikasema hiyo vitu nyingine nitatembea miguu mpaka nifike. Bwana asifiwe sana. Na namshukuru Mungu kwa sababu nilimwona Mungu katika hiyo kipindi cha majaribu. Bwana asifiwe sana. Inaweza kuwa majaribu ni makali, lakini simama na Mungu. Bwana asifiwe sana. Watu wengi waliniambia utawezaje wewe? Mama, wewe ni mama ulea watoto bila baba. Bwana asifiwe sana. Wengi waliongea mambo mengi, haiwezekani mambo kama hayo. Bwana asifiwe sana. Wakati tumewaona wamejaribu lakini wameshindwa. Bwana asifiwe sana. Lakini Mungu ni mwaminifu, kwa sababu watoto hawa hawajaikosa chakula. Bwana asifiwe sana. Mungu amekuwa kimbilio na amekuwa msaada. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakika Mungu ni mwema kila wakati. Ninamshukuru Mungu kwa sababu ya dada yetu Mama Ken. Mama Ken, wacha niseme ya kwamba mama si wa kawaida. Kuna vitu Mungu ameweka ndani yake. Bwana asifiwe sana. Msimuone jinsi alivyo. Bwana asifiwe sana. Maana katika hiyo kipindi huyu mama alikuwa anaenda zake bara, lakini anakumbuka anamtumania unga wa uji na watoto. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mama Ken, God bless you. Ulisimama na mimi. Bwana asifiwe sana. Hakika nilikuwa nikienda kwake ninafurahia sababu najua kwamba nina dada. Maana hakika katika hiyo kipindi watu wengi walinitenga. Nilikuwa nikienda kutembea kwa mtu wengi hawataki kwa sababu anaona nimebeba mizigo. Watoto ni mizigo. Bwana asifiwe sana. Na walikuwa hakika nikienda kwa mtu hataki. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu anaona kama nimeingia nimeleta shida kwake. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Lakini huyu mama alisimama na mimi. Alikuwa ananipatia nguo za watoto kwa sababu hata kununua nguo ilikuwa siwezi, kwa sababu kama mimi natafuta tu ya chakula, ya nguo ningepata kweli? Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu amenitoa mbali wapendwa. Ninajua kwamba ndio mnaniona tu nikija kanisani lakini haujui historia yangu. Bwana asifiwe sana. Lakini siku ya leo Mungu ametaka mkajue. Maana ninajua kwamba kuna mtu anaenda kufunguliwa siku ya leo. Haleluya. Tusome katika kitabu cha Warumi 5 mstari wa 3. Someni.
Amen. Warumi 5 mstari wa 3 inasema, wala si hivyo tu, ila nafurahi katika dhiki pia, mkijua ya kuwa dhiki kazi yake ni kuleta saburi.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo tufurahie katika majaribu. Bwana asifiwe sana. Majaribu yanapokuja, simama imara.
Maana haitakuacha jinsi ulivyo. Bwana asifiwe sana. Itakupeleka viwango. Bwana asifiwe sana. Wakati unapopitia katika hali ngumu, mshukuru Mungu katika hiyo hali. Mwambie Mungu, ninaamini ya kwamba kuna mahali unanipeleka. Bwana asifiwe sana. Hakika nimemuona katika hiyo process ya kulea watoto. Bwana asifiwe sana. Ilikuwa ni kipindi kigumu kweli, kipindi cha kukataliwa, kipindi cha kudharauliwa. Bwana asifiwe sana. Kuna wakati nilikuwa naweza kwenda kusimama hata mbele za ndugu zangu, lakini wananiambia utaongea nini? Hata utaangalia wewe pale nakwambia ni mdogo kabisa. Bwana asifiwe sana. Utasema nini mbele za watu? Bwana asifiwe sana. Ilikuwa ni kipindi cha kudharauliwa, ilikuwa ni kipindi yani kigumu. Bwana asifiwe sana. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu amenisimamisha. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninamshukuru Mungu kwa sababu hakika nimemuona katika hiyo kipindi. Haikuwa rahisi, lakini imegharimu tu mkono wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Hakika najua kwamba kuna masingle mother mahali hapa. Ningependa kuwatia moyo niwaambie kwamba wakapate kusimama na Mungu. Bwana asifiwe sana. Unaposimama na Mungu, hakika atakutetea. Bwana asifiwe sana. Kwa maana nimemuona katika mambo mengi katika maisha yangu. Nimemuona akinitetea. Katika kila jambo namwambia Mungu, wewe ndio mume wangu. Wewe ndio unalisha watoto, wewe ndio unasomesha. Bwana asifiwe sana. Na nimemuona Mungu akiwa mwaminifu. Na nimemuona akiwa msaada. Bwana asifiwe sana. Ishara tano kuonyesha Mungu anakutengeneza. Anakutengeneza kwa mwito mkubwa. Wakati mwingine mtu hupitia kipindi kigumu cha watu wanaweza wasikuelewe, kutokueleweka. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza kupitia kipindi watu wasikuelewe. Wengine wanaweza sema kwamba umemwacha Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine wanaweza kusema mambo mengi. Haleluya. Wakati watu wanaopitia katika hali hiyo, wakija katika hayo madhabahu, wacheni tuwashike vizuri. Bwana asifiwe sana. Maana wengine wanatengenezwa na Mungu. Bwana asifiwe sana. Kuna kipindi lazima upitie ili kwamba Mungu akutengeze jinsi ulivyo. Bwana asifiwe sana. Labda wakati mwingine singesimama mbele yenu nikaongea. Bwana asifiwe sana. Lakini kwa sababu ya yale ambayo Mungu amenipitia, kwa sababu ya yale nimepitia, ndio maana siku ya leo nikasimama mahali hapa. Bwana asifiwe sana. Maana nakumbuka kuna wakati tulipokuwa katika ushirika wa Chiefs. Bwana asifiwe sana. Tulikuwa na ndugu pastor wetu Pastor Wilson na pastor wetu Isaac. Bwana asifiwe sana. Na mama Wangari. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa naambiwa kwamba wewe ndio utasimama kuhubiri. Bwana asifiwe sana katika ushirika. Lakini hiyo siku wakiniambia hivyo ndio hawataniona kabisa. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu gani? Ilikuwa bado sijakomaa. Bwana asifiwe sana. Nilikuwa tunaambiwa kila wakati, wewe ndio utasimama, wewe ndio kwenye ushirika, wewe ndio utahubiri. Bwana asifiwe sana. Na wakiniambia hivyo, mimi ndio hawataniona katika ushirika kabisa, ndio wasiji kabisa. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu nilikuwa bado ni mtoto. Bwana asifiwe sana. Maana nilikuwa najua mimi labda huduma yangu tu ni kuimba peke yake. Ukiniambia nini hapo niko sawa. Lakini uniambia tu mambo ya kuhubiri, nilikuwa nashangaa na nasema mtu anaambia watu nini? Haya maneno yote yanatokaga wapi? Bwana asifiwe sana. Lakini Mungu huwa anatengeneza mtu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hivyo namba 2 ni kutoeleweka. Alafu tena ya tatu ni kutengwa. Bwana asifiwe sana. Kipindi hicho kuna kutengwa. Bwana asifiwe sana. Watu wote wanapokuwa labda katika kikundi cha wamama wanakutenga, wanasema kwamba huyu atatoa nini? Kwa sababu wakiangalia maisha yako hakuna kitu wanaweza kukiona. Bwana asifiwe sana. Unaweza tengwa na marafiki, unaweza tengwa na majirani, unaweza tengwa na madugu zako. Bwana asifiwe sana. Maana katika kipindi kile nilikuwa napitia, nilitengwa na kila mtu, nilikuwa sina rafiki. Rafiki yangu ilikuwa tu ni Mungu. Ilikuwa usiku nami nilikuwa naomba. Namwambia Mungu, acha ijulikane wewe ni Mungu. Wacha kama ukanipe ushuhuda. Siku moja nikaweza kushuhudia upaji. Bwana asifiwe sana. Nilikuwa tu namwambia Mungu, ninahitaji Bwana ukanisaidie. Bwana asifiwe sana. Maana kipindi hicho napenda niwaambie si rahisi. Bwana asifiwe sana. Kipindi ya kwamba wewe hujaamka asubuhi. Kwa hivyo ningependa niwaambie ndugu zangu mlio mahali hapa. Ukiwa wewe uko na mume ama una mke, Bwana asifiwe sana. Usichukulie kwamba vitu ni kawaida. Nilikuwa nawaambia watu ushirika katika ushirika wa mama, ya kwamba watu wasichukulie uchukulie tu kwamba kuna bwanako kama ni kawaida au kuna bibi yako kama ni kawaida. Mambo hutokea. Mimi nilikuwa najua kwamba mtu labda azalie kwao tu, kitu kama hiyo. Lakini unajikuta kwamba uko kwa ndoa na tena ilikuwa tunahitaji mtoto, si ati lakini walikuwa hatujapanga. Ni program ambayo tumepanga, tumemwambia Mungu tunahitaji tupatie watoto wawili. Na Mungu ni mwaminifu, alitimiza vile alivyosema tulipomuomba. Bwana asifiwe sana. Na ikaja akafika wakati akaenda. Sasa nimebakishwa na majukumu. Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Kwa kuwa Mungu anatutengeneza kwa mambo makubwa. Bwana asifiwe sana. Hakika wakati huo ndio unakuwa na wakati mzuri wa kusoma neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Maana ukiangalia umetengwa, hauna marafiki, huna mtu wa kukushika mkono. Bwana asifiwe sana. Unakuwa na wakati mzuri wa kumtafuta Mungu kwa bidii. Bwana asifiwe sana. Unasoma neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo katika kipindi hicho Mungu anatutengeneza kwa kitu bora. Bwana asifiwe sana. Ama anatengeneza kuwa watu wakubwa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tusome katika kitabu cha Yakobo 1 mstari wa 3.
Amen. Yakobo 1 mstari wa 3 inasema, mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi. 4, saburi na iwe na Amen.
Tosha. Majaribu kujenga mtu ya ndani. Bwana asifiwe sana. Majaribu yanajenga mtu wetu wa ndani. Bwana asifiwe sana. Unakuwa firm. Bwana asifiwe sana. Majaribu ni mazuri, yanakufanya ukomae. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hivyo tufurahie katika majaribu. Mara jaribu anapokuja tukapata kumwambia Mungu atupatie stamina. Bwana asifiwe sana. Atupatie roho ya uvumilivu ya kuvumilia majaribu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Maana tunapojaribiwa Mungu ndo anatupeleka viwango vingine. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tufurahie. Wakati nilipokuwa napitia hiyo kipindi ilikuwa ni ngumu kweli. Kwa sababu hata imagine wewe kwa mume wako na mjakosana. Hivyo tu aondoke na wewe na mtoto mdogo. Haleluya. Kwanza nilikuwa na waza mara nyingi nasema kwani imekuwaje? Bwana asifiwe sana. Lakini nashukuru Mungu kwa maana siku ya leo hata wamama wakija katika wanapitia katika hali hiyo, huwa ninawatia moyo. Ninajua kwamba sifa na utukufu ni kwa Mungu, si kwa nguvu zangu. Haleluya. Ni kwa sababu gani? Kuna gharama ambayo nimelipa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tusome katika kitabu cha Yeremia 1 mstari wa 5.
Yeremia 1 mstari wa inasema, kabla sijakuumba katika mtumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa.
Amen. Haleluya. Kwa hivyo Mungu alitujua hata kabla hatujatoka katika tumbo la mama yetu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo Mungu alijua kwamba kuna hali fulani ni lazima utapitia. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hivyo tukubali maandalizi. Bwana asifiwe sana. Tukubali kutegemea Mungu. Bwana asifiwe sana. Maana yeye ndio mfinyanzi. Bwana asifiwe sana. Jinsi unavyojiona siku ya leo, usiangalie leo wala kesho. Maana katika hii maandalizi Mungu anapokuandaa, anakuandaa kuwa mtu mkubwa, kuwa mtu bora. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo katika kipindi cha majaribu ama katika kipindi cha changamoto, tukapata kumshukuru Mungu na tuwe waombezi. Tumwambie Mungu, wacha ukatutengeze jinsi upendavyo. Bwana asifiwe sana. Maana anasema na kabla hatujaumbika katika tumbo za mama yetu alitujua. Bwana asifiwe sana. Alijua wakati na majira haya nitakuwa mahali hapa. Bwana asifiwe sana. Maana katika kipindi hicho mimi hata sikuwa najua kama nitakuja katika madhabahu haya. Bwana asifiwe sana. Maana wakati nilipo join hapa kuna kanisa lile nilikuwa tunaenda na mume wangu, walinipigia simu nikiwa mahali hapa, Bishop. Nilikuwa nishaingia tayari katika madhabahu haya. Akaniambia kwamba tunachagua wachungaji na tunahitaji pia ukaende ili kwamba tuchague pia wewe. Bwana asifiwe sana. Lakini nilikuwa mimi tayari Mungu ashaniongelesha kwamba mimi ni wa hapa. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo mimi hata sikufuatilia hayo maneno. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo kila kitu Mungu anajua. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo Mungu alijua kwamba mimi nitakuwa katika madhabahu haya. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tushukuru Mungu kwa kila jambo. Katika kila hatua wewe mshukuru Mungu. Bwana asifiwe sana. Mwambie Mungu ninajua kwamba kuna mahali unanipeleka. Haleluya. Kitu kingine ni tuepuke malalamiko. Wakati unapopitia kipindi cha majaribu usilalamike. Bwana asifiwe sana. Maana katika kulalamika unaweza kujiondoa katika baraka zako. Bwana asifiwe sana. Unasema inakuwa kwa nini nipitie hivi? Kwa nini imekuwa hivi? Bwana asifiwe sana. Tuondoe Shukuru tu Mungu katika kipindi hicho. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tusome katika kitabu cha Zaburi 113 mstari wa 7.
Zaburi 113 mstari wa 7 inasema, umeinua mnyonge kutoka mavumbini na kumpandisha maskini kutoka jaani.
Haleluya. Amen. Inaweza kuwa kwamba katika maisha yetu wengi wetu labda tuko katika hali ya chini. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusipate kudharauliana. Bwana asifiwe sana. Maana jinsi unavyomuona siku ya leo, hujui kesho yake itakuwa vipi. Bwana asifiwe sana. Maana sasa hivi kuna watu wengi walinidharau. Hata watoto wangu walikuwa wakienda nikienda nao hata hawawezi kukaribishwa, na ndio huyu analeta analetea mzigo. Bwana asifiwe sana. Lakini hata ni unapoenda sherehe, watoto wako wanakosa kupakuliwa chakula. Bwana asifiwe sana. Maana wanaonekana kwamba hawa ni sumbua. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hivyo mtu anapopitia katika kipindi hicho, wacheni tukapate hakika kumwona kuwa ni bora. Bwana asifiwe sana. Maana sisi tumefunguliwa macho. Bwana asifiwe sana. Hakika hata mtu anapokuja katika madhabahu haya, ukimwona anapopitia katika hali ngumu, usimdharau. Bwana asifiwe sana. Mchukulie kwamba yeye ni mtu wa maana. Bwana asifiwe sana. Muone kwamba yeye ni mtu bora. Bwana asifiwe sana. Maana imagine ameacha makanisa mangapi? Bwana asifiwe sana. Nikawa nasema natafakari, nasema mimi kwetu kwa kwetu Kikwatani kuna makanisa mengi. Watu wananiambia wewe basi unaacha makanisa yako hapa karibu, kupoteza fare tu, kupoteza fare. Bwana asifiwe sana. Lakini mimi ndio najua nimetoana wapi na Mungu. Bwana asifiwe sana. Mimi siangalii hizo gharama, kwa sababu kweli hata wakati nilipokuja mahali hapa nilikuwa ni gharama na nilikuwa sina. Bwana asifiwe sana. Maana kuja huku na kuregea na watu wanataka pampers, wanataka kukula, nilikuwa ni gharama hata naweza kutumia karibu 800 hivyo. Bwana asifiwe sana. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu katika hiyo hali yote Mungu kumbe ni mwaminifu. Bwana asifiwe sana. Sijawahi kukosa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na amezidi kufungua milango na malango. Bwana asifiwe sana. Maana hakika yaani nilikuwa kula ni kwa neema, kuishi ni kwa neema. Bwana asifiwe sana. Lakini kupitia nije katika madhabahu haya, hakika nimemuona Mungu. Bwana asifiwe sana. Ndio maana ninasema kwamba mimi nina baba. Hata katika simu yangu mtu akiangalia nimeandika dadi. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu nimepata baba ambaye ananilea vizuri. Bwana asifiwe sana. Ananifundisha, ananilea vizuri. Bwana asifiwe sana. Na niko mahali pa sawa. Bwana asifiwe sana. Haijalishi utatumia gharama ya pesa ngapi, lakini uko mahali pa sawa, kimbia hapo mahali. Bwana asifiwe sana. Maana maisha yako hayatakuwa kawaida. Bwana asifiwe sana. Watu wanaponitazama siku ya leo kwa jirani, wanasema hakika huyu mama ameokoka. Bwana asifiwe sana. Huyu mama ana Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu gani? Walijua wakati nilipokuwa napitia kipindi kigumu, walikuwa walishuhudia. Bwana asifiwe sana. Lakini katika kipindi hicho nilikuwa namwambia Mungu, nipe ushuhuda kwa mataifa. Bwana asifiwe sana. Leo hii wanashuhudia, wanasema hakika kuna Mungu. Wengine wananiita boss, wananiita mchungaji, majina mengi nimepewa. Bwana asifiwe sana. Wanasema yule bwanake ni Bwana Jesus. Wananiita Bwana Jesus ni mzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu gani? Wamemwona Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo katika madhabahu, katika huduma hii, watu wanapokuja katika hali ya, yaani wako katika hali ya chini, wacha tukawe, yaani tukawe watu wa kubebeana mizigo. Ukamwona mwenzako kuwa bora, ukamwona mwenzako kuwa wa maana. Bwana asifiwe sana. Usiangalie kwa sababu leo yako unaiona jinsi ilivyo, uchukulie kwamba maisha yake yatakuwa jinsi, yatakuwa kila wakati hivyo ilivyo. Bwana asifiwe sana. Mungu anatutoa viwango, anatupeleka viwango. Bwana asifiwe sana. Unaweza kuwa kwamba wewe unaimba na labda kuimba kwako unaimba kwa bongo. Bwana asifiwe sana. Huwezi jua Mungu anaweza kufanya wewe unaimba vizuri, ukaimba vibaya, lakini yule ambaye alikuwa anamdharau Mungu akamuinua viwango na viwango. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tukamwone mwenzako kuwa bora kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Naendelea Zaburi 118 mstari wa 22.
Zaburi 118 mstari wa 12 inasema, 22 inasema, jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni.
22. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tukapate hakika, yaani tukapate kupendana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haijalishi hakika maisha yako yamekaa.
Usimuone, msalimieni kwa heshima. Bwana asifiwe sana. Maana kuna mahali Mungu anampeleka. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo dada yangu na ndugu yangu, wacheni tukawe watu wa kubebeana mizigo. Haijalishi ndugu yako ako hali gani siku ya leo, usimuone jinsi alivyo siku ya leo, kuna mahali Mungu anampeleka. Bwana asifiwe sana. Tukawe watu wa kubebeana mizigo, tukapendane, tukapendane kwa sababu Mungu alikuja kwa ajili ya upendo. Bwana asifiwe sana. Tukawe watu wa kupendana. Bwana asifiwe sana. Yaani ukamwone mwenzako kuwa bora. Haleluya. Hata katika jamii zetu, bibi na bwana, Bwana asifiwe sana. Upendo, Bwana asifiwe sana. Maana mwanzo wa upendo ni Mungu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tukawe watu wa kupendana katika ndoa. Yaani mfanye kila kitu kwa ushirikiano. Kama ni fedha, watu ni mshirikiane katika fedha. Kama ni kwa miradi, Bwana asifiwe sana. Usiseme kwamba mimi nina pesa zangu na bibi ana pesa zake na bwana ana pesa zake. Bwana asifiwe sana. Upendo. Maana pale pana upendo, shetani hawezi mahali pale. Bwana asifiwe sana. Lakini akikuta kwamba kuna mwanya, wewe uko na pesa zako ama uko na vitu vyako, shetani anachukua nafasi, anaingilia mahali pale. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo hakika katika kanisa hili wacheni tukajengwe katika misingi ya upendo. Bwana asifiwe sana. Yaani tukawe na upendo katika ushirika, katika tukawe na upendo. Bwana asifiwe sana. Ninakumbuka wakati nilipokuja mahali hapa kukawa kunachaguliwa mambo ya ushirika. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hakika kukawa kuna ushirika, nimejua kabisa ya sokoni, kwa sababu at least hao ndio tumetoka nao mbali. Bwana asifiwe sana. Lakini nilipokuja mahali hapa kwa ni wakati wa kesho, na ikawa nasikia kwamba ushirika wa Neema uombewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nilipokuwa niko hapa nikasikia kwamba Mungu ananiambia ingia katika huo ushirika. Bwana asifiwe sana. Nilipoingia katika huo ushirika, nilipojoin, watu waniambia umepotea, huo ni ushirika gani umeingia? Huo ushirika hata wameisha, hakuna mahali wanaenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nikawa sikia kwamba Mungu ananiambia huo ushirika ndio unataka uende. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hakika tumemuona Mungu katika ushirika huo. Sifa na utukufu ni kwa Mungu. Haleluya. Watu wote ambao wamekuwa wameombea neema, Mungu amani awabariki. Haleluya. Maana ninaamini ya kwamba Mungu anatupeleka mbali. Haleluya. Haleluya. Amen. Tena kumalizia Warumi 8:37.
Warumi 8:37 nasema, lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda.
Haleluya. Katika hali zote na katika mambo yote tunayashinda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo usiangalie huo mlima, angalia tu Mungu. Bwana asifiwe sana. Usiangalie hilo jaribu, mwangalie, mtazame tu Mungu. Bwana asifiwe sana. Maana leo unaweza kujiona kwamba yaani ukiangalia unaona haiwezekani. Bwana asifiwe sana. Kujua kwamba kwa Mungu yote inawezekana. Bwana asifiwe sana. Tujenge imani zetu katika Kristo. Bwana asifiwe sana. Imani zetu ziongezeke. Bwana asifiwe sana. Maana hakika tukiwa na imani kuu tutafanya mambo makubwa. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ningependa katika huduma zetu, wacheni hakika tukawe watu wa kumtegemea Mungu. Bwana asifiwe sana. Tukawe watu wa kubebeana mizigo. Yaani muone jirani yako kuwa ni bora, ama muone ndugu yako kuwa ni bora. Usianze kumsema wakati mimi nakuja na kueleza shida yangu. Usiwe wa kwanza wewe ndio kupeleka kwa wengine wajue bila kitu. Bwana asifiwe sana. Chukua jukumu lako, mwambie ndugu yako tuombe, hata tuchukue siku mbili tuombe. Bwana asifiwe sana. Yaani tuwe watu wa kubebeana mizigo ili kwamba kanisa ikapate, yaani tukazidi kujenga kanisa. Bwana asifiwe sana. Maana unakuta ya kwamba kama sisi Wakristo watu wengi sana wanatuangalia, wanasema ya kwamba yule dada anajifanya anaimba, kumbe hata yeye ndio msengenyaji mkubwa. Bwana asifiwe sana. Tusiwe hivyo katika huduma hii. Bwana asifiwe sana. Wacheni tukawe watu wa kubebeana mzigo katika ushirika. Ona mwenzako kuwa ni bora. Bwana asifiwe sana. Mpende hata anapopitia katika hali ngumu, wewe ndio mtu wa kwanza kusimama na yeye. Bwana asifiwe sana. Usitoe yaani usitoe mambo yako, mambo ya ushirika wenu. Bwana asifiwe sana. Tuwe yetu yaani tusibane. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na Mungu amani atatubariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Ningependa tu tusimame. Haleluya. Nitaimba tu nyimbo moja na Mungu atawabariki.